Kuna vyama ambavyo ni kama unaona kabisa vimepangwa kama ilivyokuwa wakati wa Mobutu.
Viko kimkakati.
Viko kimkakati, hiyo ndio lugha ya Tanzania, lakini viko kimkakati maana yake nini? Maana yake vimepangwa kuibeba chama fulani. Sasa huu ni upuuzi wa kisiasa, na wale wanaokubali mbele ya Mungu, kwa sababu utadanganya hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu watapata laana, kwa sababu wananyima wananchi walio wengi manufaa ya taifa lao.
Kuna mtu alisema tatizo njaa, dokta, tutakula wapi? Alafu unaletewa mpango huu hapa, bajeti hii hapa.
Sasa hiyo njaa una hiari ya kuchagua. Kwa sisi ambao wewe umesema ni Mkristo, sina hakika kwenye madhehebu yote, lakini kwa wewe Mkristo naamini njaa ya miaka 60, 70, 80, 100, alafu baadaye ukaenda moto wa milele kule huko, baada ya kama kuna kitu kinaitwa moto wa milele, mimi naamini upo. Nikaenda kuteseka kwenye ule moto kwa sababu nimewaumiza hao Watanzania wale wengi, kwa sababu nimeganga njaa yangu ya miaka 2 au 3. Sasa ni kupima hiyo njaa ina manufaa gani kwako, itakulindaje?
Kiasi gani? Na
Ndio maana mimi wanacheka tu, hata mimi wakisema Dr. Slaa kapewa sijui nini fungu la fedha, kaonjeshwa asali.
mwonjesho asali.
Hiyo asali itanilinda mpaka lini? Nina miaka 20 labda ikibaki, ikizidi labda 30 tuseme, Mungu akinijalia.
Na kujalia.
Pale ambapo hata kutembea siwezi tena, nitakuwa natambaa, sio? Lakini ile nyingine haina kipimo, maana yake kule maisha baada ya hapo ni umilele.
Ni umilele na
Sasa nimeonja asali hapa, imenifikisha tu hapa, kule umilele mrefu niko motoni.
unaenda kutaabika.
Sasa faida yake nini? Ile asali imenisaidia nini?
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.